Moja, unazungumzia mataifa ambayo yamepiga hatua sana kifootball katika bara la Afrika.
Ndio.
Unapozungumzia Tunisia lazima ukubali ndio unazungumzia moja ya majianti hivi sasa katika football ya Afrika. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumekaa katika kundi jepesi. Lakini kwenye mpira mimi naamini chochote kinawezekana. Kikubwa ni kujipanga tu mapema. Naamini kwamba tuna vijana wapambanaji.
Ndio.
Na wakati tunaingia katika ile kundi, historia ikanirudisha katika mashindano ya AFCON ambayo tulishiriki kule Ivory Coast.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Hakuna watu wengi ambao hawakuamini kwamba tungeweza kufanya vizuri katika lile kundi. Lakini tulifanya vizuri kwa asilimia fulani hivi, japokuwa hatuqualify kwenda kwenye robo wala kwenda nusu finali.
Ndio. Kwenye
Lakini tuliweza kucompete, na Zambia, tuliweza kucompete na Congo.
na Morocco pia.
Umeelewa vizuri? Tulicheza vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba kuweza kujipanga na kuweza kufanya maandalizi mapema chini ya mwalimu Hemed Morocco. Inshallah sisi kama Watanzania tukisimama kwenye dua na sala, tukiendelea kuunga mkono vijana wetu, tukiendelea kuunga mkono shirikisho, na imani kwamba tutafanya vizuri.
Au kutamani kundi lijirudie kama la msimu uliopita ambapo kuna Morocco pale, Congo, Zambia pamoja na Senegal, Tanzania.
Sikutamani kwa sababu unajua siku zote unapokwenda kuchezeshwa draw, Waswahili wanasema mkulima mzuri aweza akachagua nini?
Jembe.
Jembe.
Ndio.
Hatua tuofikia sasa hivi Watanzania hatuwezi kuchagua timu. Na yale mashindano hayakupi fursa ya kuchagua timu kwamba nani nikakutane naye. Kinachotokea mbele yako ndio kitu ambacho unachotika kufanyaje, kwenda kupambana nacho. Kwa hiyo Mizali amekuja Tunisia, amekuja Nigeria, amekuja Mganda. Kikubwa ni kujipanga, tutakwenda kupambana naye.
Taifa Stars imekuwa haifanyi vizuri katika michuano hii ya AFCON. Unafikiria kwamba itaweza kufanya vizuri?
Kwanza ukiniambia Taifa Stars haifanyi vizuri, siwezi kukubaliana na wewe.
Imekuwa haionyeshi kiwango hicho kikubwa.
Leo timu yetu ya taifa
Ndio.
imequalify katika mashindano ya CHAN mara tatu mfululizo.
Ndio. Ndio.
Yako mataifa makubwa hawajapata hizo nafasi kwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON.
Ndio.
Leo naenda kaiangalia timu ya taifa ya Ghana, hakupata nafasi Ghana kushiriki katika haya mashindano.
Ndio.
Ameshindwa kuqualify. Maana yake Watanzania tumecheza vizuri na ndio maana tukapata nafasi ya qualify katika haya mashindano. Kwa hiyo kwangu binafsi lazima niseme timu ya taifa imefanya vizuri.
Ndio. Na baada ya draw hiyo kuona, unahisi benchi la ufundi wa Taifa Stars, viongozi, wachezaji, kuna marekebisho yote inabidi afanyike au unahisi kikosi hiki kinaweza kikaenda na kikafanya vizuri?
Mimi naamini kwanza na imani kubwa na technical bench la timu ya taifa chini ya Hemed Morocco.
Ndio.
Kwa hiyo Hemed Morocco ndo atajua nini ambacho kinahitajika katika timu ya taifa.
Ndio.
Hemed Morocco kama coach, yeye anajua kwamba nani atoke, nani aingie. Na mimi binafsi lazima niseme 100% na imani sana na mwalimu Hemed Morocco. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Hemed Morocco anatosha kutuongoza, Watanzania tuko nyuma yake, kikubwa ni kwenda kumpa support.
Ndio. Unaiona Tanzania itaweza kufuzu katika hatua 16 bora?
Sio kitu chepesi, lakini naamini tukijipanga vizuri tunaweza tukafuzu. This is football. Kwenye mpira hakuna dogo wala hakuna baya, hakuna kubwa wala hakuna dogo. Utakavyojipanga vizuri ndivyo ambavyo utakavyokwenda kupata matokeo.
Matokeo. Ama apite kama best loser, kwa sababu ukiangalia AFCON iliyopita Ivory Coast alipita kama best loser, lakini baada ya pale akawa Ivory Coast mwingine akafanya vizuri. Unaona Tanzania amekosa kosa, basi akipita kama best loser anaweza kufanya vizuri.
Yes. Langu kubwa ni kujipanga. Na naamini tukijipanga vizuri tutakwenda kufanya vizuri. Leo hii nimesema tuna ligi bora, tuna ligi ya ushindani, tuna vijana ambao mimi naamini tukiwatuma kazi wanakwenda kuifanya kazi vizuri.
Ndio.
Leo kuqualify kwenda tu peke yake AFCON sio jambo dogo.
Ndio. Ndio.
Ziko nchi zimeshiriki zaidi ya 54.
Ndio.
Si kana kwamba kwenye timu zote zilizoshiriki katika mashindano zimepata nafasi ya qualify.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tumepata nafasi ya qualify. Hatuja qualify kwa sababu tumepigiwa kura, tumequalify kwa sababu tumecheza na tumeonyesha nini? Uwezo na tumepata matokeo mazuri.
Ndio.
Kauli yangu mimi iko pale pale. Kikubwa ni kufanya maandalizi mapema.
Ndio.
Tukijiandaa vilivyo tutakwenda kufanya vizuri. Leo haiwezekani katika kundi sisi tukishindwa kufuzu kwenye msimamo, basi hata best loser fanyeje? Itubebe.
Ndio. Na kumbuka michuano hiyo inatarajiwa kufanyika Disemba ya mwaka huu mpaka Januari ya mwakani 2026. Hapa kuna miezi kati kadhaa. Unahisi timu, wachezaji watapata muda wa kutosha? Kwa sababu ukiangalia kuna chani hapo mwezi wa 8, kuna michuano ya ligi kuu. Unahisi wachezaji watapata muda wa kutosha kweli na mwalimu atapata nafasi?
Mimi naamini programu hii haikuja kwa bahati mbaya.
Ndio.
Hii programu imekuja, kila mmoja anafanyaje? Anajua kwamba tunahitaji kwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo mimi naamini nafasi itakuwepo. Wachezaji watapata muda mzuri, mwalimu atapata wakati wa kuandaa timu yake, na bahati nzuri timu ya taifa unaita wachezaji ambao wewe mwalimu unaamini wana quality player kwenda kusaidia taifa lao. Kwa sababu hata ukisoma kanuni za sheria za mpira, kanuni za mpira, wachezaji wa timu ya taifa kukutana ni masaa 74. Maana yake mimi naamini muda upo.
Ndio.
Watapata muda mzuri ambao watakwenda kuitumikia timu yetu ya taifa.
Na Nigeria pale Osimhen ametoka kwa nafasi ya pili hapo nilopita, ambapo alicheza fainali nzuri sana dhidi ya Ivory Coast. Naona si Taifa Stars tutaweza kunyukua pointi 3 mbele ya Nigeria ama
Tutapokutana na Nigeria, hatuende kukutana na mchezaji, tunakwenda kukutana na timu ya taifa ya Nigeria.
si ndio? Nimesema ya moja ya mchezaji
Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kukutana na timu ya taifa ya Nigeria.
Nigeria
Sisi tunajiandaa kwenda kukutana na timu ya taifa Tunisia.
ya Tunisia.
Sisi tunajiandaa kwenda kukutana na timu ya taifa ya Uganda. Hatujiandae kwenda kukutana na mchezaji mmoja mmoja.
Wachezaji hawa waliopewa uraia watatu, nahisi wataleta mchango wowote katika kikosi cha Taifa Stars?
Inshallah tusizungumzie watatu, tuzungumzie wengine tisa wanakuja huko njiani. Kwa hiyo mimi naamini swali lako nitakuja kulijibu baada ya tisa kukubaliwa. Manake 9 jumlisha 3 na kwa ngapi?
12.
Kikubwa tuombe dua na tuendelee kuwashinikiza wizara iweze kutoa vibali kwa wachezaji wawe raia wa Tanzania ili kuweza kuitumikia timu yetu ya taifa endapo mwalimu akiona kwamba hawa wanafaa.
Tunaweza kuangalia kwamba hawa watatu ambao tayari tuna uhakika, unahisi kuna mabadiliko yataleta?
Na ndio maana nikasema kabla ya watatu, watatu na tisa wengi wako wapi?
Tuwafikishe 9 na kwa 12.
Tuendelee kuomba dua kwenye tisa hawa. Tisa utakapokubaliwa akijumlisha na watatu na kwa ngapi? 12.
12.
Tunakwenda kumpa uwanda mpana Hemed Morocco. Tunakwenda kumpa uwanda mpana Juma Ramadhani Mgunda. Tunakwenda kumpa uwanda mpana Jamhuri Kihwelo Julio. Jopo la makocha hili tunakwenda kuwapa uwanda mpana kufanya uchaguzi.
Kwa hiyo unahisi Stars pale itakuwa ya moto?
Mimi naamini itakuwa ya moto pindi endapo mwalimu akiona wachezaji wanafaa kuwaita, akawaita, tutakwenda kufanya kazi vizuri.
Lakini kupitia huko huko nchini Morocco umeona rais wa klabu ya Young Africa Engineer Hersi akikabidhiwa ofisi. Umeiona hiyo?
Engineer Hersi hakukabidhiwa ofisi kama rais wa Yanga.
Nimetaja kwanza.
Amekabidhiwa ofisi kama mwenyekiti wa nini? Wa vilabu.
Nimeanza kusema kwamba cheo chake.
Kwa nini unakimbilia neno Yanga? Kwa nini usiseme mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Si tunaanza kwanza na status yake, CV yake ndio
Kwa hiyo mimi nachojua aliyokabidhiwa ofisi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
ndio. Afrika.
Mwenyekiti mteule, mwenyekiti aliyeteuliwa, sio mwenyekiti aliyopigiwa nini?
Ndio. Ndio. Cool.
Kura.
Ndio.
Sisi tunakubali uteuzi wake alioteuliwa kwa sababu waliomteua ndio wana mamlaka ya kufanya uteuzi. Sisi au mimi kama Kisugu nitaendelea kumuunga mkono, nitaendelea kumpa support kama mwenyekiti wa vilabu barani
Afrika. Unahisi ataweza kuipeperusha Tanzania vizuri na tukaweza kujifunza kama Tanzania, ataweka mchango wote?
kwa kujifunza kama Tanzania ipo, isipokuwa na hisi atakwenda kupeperusha bendera vizuri katika bara la Afrika kwenda kuwakilisha wakilishi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukisema kuipeperusha vizuri, yeye ndio mwenyekiti, lakini yeye ndio kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Timu yake imeshindwa hata kwenda robo finali.
Lakini hata ndio.
No, lete maiki, usikimbilie, lakini timu yake imeshindwa kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Timu yake ndio inaongoza timu kudaiwa madeni mara nyingi na FIFA kuzuiwa. Kwa hiyo kule anakwenda kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tusichukulie kigezo cha kuchukulia kwenye timu yake. Tukichukulia kigezo kwa timu yake, maana yake itakuwa amefanyaje? Tunamferisha.
Ndio.
Kwa hiyo tumbebe kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tukisimama kama kwenye timu yake, maana yake tutakuwa tunamferisha. Ukaenda kuangalia kwenye timu yake amefanya vizuri.
Hajafanya vizuri katika,
Timu gani ukiulizwa Afrika Mashariki na Kati inaongozwa kudaiwa na FIFA?
lakini sio ya kwanza wala sio ya mwisho.
Timu gani inaongozwa kudaiwa?
Yanga.
Si Yanga?
Yanga ndio.
Kuna cha kujifunza?
Hapana. Lakini
Kikubwa tumwombee dua tu kwenye kazi yake. Juzi katuwakilisha vizuri, kapeleka maombi kwamba baadhi ya wachezaji waruhusiwe katika mashindano ya CAF.
ndio.
Akicheza timu A, akisajiliwa timu B, basi akaitumikia timu yake. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Lakini leo waandishi msurudishe mkasema kuna jambo jema kujifunza kutoka kwenye klabu yake, hakuna.
Hapo hapo kupitia umesema marekebisho hapa, na kuna yenyewe ndio nilikuwa nakuja. Mchezaji akisajiliwa katika dirisha dogo aruhusiwe kucheza timu ya upande wa pili.
Ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kupongezwa umoja wa vilabu waliopitisha hilo jambo, kwa sababu moja, wameangalia katika kali ya soka, mchezaji ndio maisha yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenda kumpa uwanda mpana mchezaji, mimi nafikiri kwangu ni jambo zuri, lakini waambie sheria iliyotungwa wao hawamo, kwa sababu hawashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wala shirikisho barani Afrika, wao hawamo, hawamo.
Kwa hiyo hao. Lakini si ndio sheria hiyo haianzi kutumika msimu huu, ni msimu ujao.
Sawa, lakini wao hawamo.
Itakapoanza kutumika nao watakuwemo.
Unawapeleka wewe?
Watajituma. Watajituma waweze kufanya vizuri.
Hawamo.
Wanakusikia hivyo.
Mwakani anakwenda Simba Sports, Azam Football Club, hey, Tabora United, mwisho kabisa Singida akipambana vizuri Black Star anaweza kwenda.
Ehe. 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 Ehe.
Hey.
Umezungumzia kuhusu Azam Football Club. Ukiangalia Azam wamekuwa hafanyi vizuri katika michuano ya kimataifa. Unahisi shida kwa sababu hawana hamasa ya mashabiki? Tunaona Simba na Yanga wanakuwa na mashabiki wa kutosha, kwamba mashabiki wao ndio wanakuwa wanawasukuma, kwamba wachezaji anajua kwamba pale kuna shabiki anakuwa anataka matokeo mazuri. Na Azam ukiangalia imekuwa haifanyi vizuri, hata ukiangalia katika upande wa ligi kuu kombe imekuwa kama vile Simba Yanga Simba Yanga. Unahisi ni kitu gani hasa?
Mimi nafikiri nyakati tu, wawe na subira, waendelee kujiandaa, waendelee kujipanga. Mashindano ya klabu bingwa ni mashindano magumu. Mimi naamini wakati sahihi utakapofika Azam atakwenda kufanya vizuri.
Kila nyakati, kila siku, kila kitu anachokiangalia pale wawekezaji upo na ukiangalia
This is football, mpira tu, mpira, mpira. Mimi naamini kila alipokwenda kutolewa Azam kuna jambo anakwenda kujifunza. Iko nyakati, sio muda mrefu, Azam atakwenda kufanya vizuri. Na imani wa Azam mwakani atafanya vizuri zaidi, kwa sababu mwakani Azam ni mshindi wa pili ligi NBC. Simba Sports ni bingwa, Azam ni mshindi wa pili kabisa.
Kwa matokeo unayo
Ndio hivyo nakwambia, haiwezi kuwa tofauti.
yakiwa tofauti na hapo,
Wasamalia, nendeni mkaiweke hii, alafu mje kuzionia watu, mje kunisuta.
mimi nitakupata mara ya pili.
Njoo Simba wa kwanza, Azam wa pili,
3 na 4 nani?
tatu, watatu namuona pale kuna mtu anaitwa nani?
Na 4.
Fountain Gate. Ndio watatu.
Wanne.
Kidogo kidogo anaweza kuchukua Singida Black Star.
Mimi rekodi zako naziweka.
Ziweke, ziweke. Yanga hayumo.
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 Atakuwemo lakini.
Hayumo.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako. Kumbuka na hayo maneno, mashabiki wanakuona hapo, wanakutazama, na hii ni kumbukumbu itabaki.
Ndio nendeni, sio siri kwamba kwenye nafasi 4 za juu 24, 25 Yanga hayumo.
Itakuja.
Huwezi kupata nafasi kwa wazee wale.
Pale umuone Aziz Ki Pacome uone pale.
Kwani Aziz Ki Pacome wamo kwa bingwa wamo?
Lakini hata timu kubwa
Aziz Ki Pacome wamo washaongoza ligi mwaka huu.
wao sio wa kwanza kutokea, ajali zinatokeaga.
Kwani hata kama ajali basi ndio ajali ishatokea. Mwakani hawamo.
Si ndio wanajipanga?
Hawajipangi tena. Hawamo mwakani.
Uone ishajipata.
Wa kwanza sisi, wa pili Azam, wa tatu Singida nani Fountain Gate, wa nne kidogo akipambana Singida Black Star.
Ramovic yuko pale kutetea kombe.